Watu wa Kakamega, habari zenu? Mulembe. Nimeambiwa mulembe ni kusema amani, si ndio? Kwa hivyo mulembe. Asante sana. Mimi naitwa Anthony Elam kwa hisani ya idhaa ya Imani Radio tumefika katika maeneo haya na mtazamo wa kaunti kuangazia masuala mbalimbali yakiwemo uongozi, siasa, maendeleo na kila kitu ambacho kinakuhusu, kila kitu ambacho kinakuadhiri, tutakuwa tunafanya nini kukichambua hapa. Na pamoja nami nimekuja naye Fred na Mutembi ambaye anatoka katika maeneo haya, naambiwa tu ni mtu anatoka hapa chini, tulikuwa mahali pale panaitwa nini, Nzoia. Anatoka tu hapa karibu tu kwa mtoni tu hapa chini, na atakuwa anasema nasi pia pamoja hapa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari. Lakini mko tayari kwa mtazamo wa kaunti? Mko tayari kwa mtazamo wa kaunti? Kwa hivyo Bwana Fred na Mutembi, popote ulipo, nasema karibia sana, tuanze kazi rasmi, manake watu wa eneo la huku kunaitwa hii ward inaitwaje hii? Sinoko Ward, eh? Kwa hivyo tulikuwa Sinoko Ward the other side, eh? Leo tumefika Sinoko Ward upande huu wa mashine. Kuna huku kunaitwa tu mashine, sijui ni mashine gani iko huku Bwana Fred.
Huko ni mashine, na mimi najua kwamba kuna watu kutoka maeneo haya, kuna watu wamezaliwa hapa, kwa hivyo wanaufahamu sana, na tukapoanza kama ilivyo kawaida, tutakuwa tunatembea upande huu.
Ehe.
Hamjambo, asante sana. Kwa hivyo mimi naitwa Fred Namtembi na hii ni idhaa ya Imani na televisheni, na imekuwa ni baraka sana na fahari yetu kubwa kuwa hapa siku ya leo, na tunashukuru sana kwa sababu kuna mashabiki wetu sugu sana kutoka haya maeneo. Sijui kama umeona Mama Queen mahali na
Eh, si, najaribu kutafuta sura ambazo najua hapa.
Yes, na Njoro Blessings pamoja na mchungaji wake wako hapa, na tunataka kabla ya kuendelea zaidi, itakuwa ni muhimu sana pia tuwapee fursa watukaribisha hapa, manake wamehakikisha kwamba tumefika hapa na tumepata mahali na tumeshughulikiwa vilivyo kabisa.
Ehe.
Na kwa hivyo kabla ya kuendelea zaidi, Bwana Anton, itakuwa ni muhimu sana nimkaribishe Njoro Blessings ambaye yuko hapa atupe mwaliko rasmi, manake yeye ni mwenyeji hapa, mkaaji hapa, na tutakuwa tunaendelea.
Ehe.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Mr. Fred Namtemi pamoja na idhaa ya Radio Imani pamoja na TV yetu ya Radio Imani pia. Kwa hivyo wakaaji wa Mashini, hamjambo? Hamjambo tena. Mnafurahia leo wageni? Kwa hivyo tunashukuru pia kwa sababu ya redio ama idhaa ya Radio Imani kwa kuweza kufika hapa kwa mtazamo wa kaunti. Ni fursa yako nzuri uweze kutoa tetezi zako ya kwamba kaunti yako iko namna gani, kama ni nzuri ama kama kuna mahali kuna shida. Leo ndio siku yako ya kuweza kuzungumza mahali hapa, na itaenda moja kwa moja kwa redio, na pia saizi tuko live kwa TV. Kwa hivyo wakaaji wote wa Mashini, musiwe mnazubaa, maana muko live kwa TV. Amen. Kwa hivyo karibuni, tuwakaribisheni mahali hapa, tumewakaribisheni mahali hapa, mjisikie mko mahali pazuri tunapozungumzia kuhusu mtazamo wa kaunti.
Yes. Runinga inawamulika eh? Ehe.
Karibuni.
Asante sana. Thank you very much.
Okay. Hamjambo wakazi wa Mashini, wana Redio Imani, tunasema karibuni sana na tunafurahia ndugu Fred kwa juhudi zako kuhakikisha kwamba siku hii imefanikiwa, na tunasema karibuni kila mmoja wetu, tusiogopee mbali jameni, karibuni ili tukaweze kutoa maoni kwa mtazamo wa kaunti kwenye kipindi hiki kama vile mwenzangu ndugu Njoro amesema, na tutaweza kubarikiwa sana. Mumekaribishwa sana.
Asante sana mchungaji.
Asante, Mungu awabariki sana.
Asante sana mchungaji.
Walikaa orofani, walikuwa pamoja, na aliposhuka Roho aliyeahidiwa. Walikaa orofani, walikuwa pamoja, na aliposhuka Roho aliyeahidiwa.
Ee Bwana tujaze na nguvu tujaze, Ee Bwana.
Bana, wapi makofi ya wapendwa? Wapi makofi ya wapendwa? Nyinyi ni watu ya wivu, nimekuja kugundua. Hata sijakaa huku sana, lakini nimegundua hati ya huku wivu tu nayo. Mko nayo sana. Asanteni sana. Asanteni sana, hiyo wimbo umekuwa mzuri sana. Hata kama hawajapiga makofi, lakini mimi najua Mungu wa mbinguni amekwisha pokea utukufu. Kuna kwaya nyingine itakuwa inakuja baadaye baadaye. Tuna wasanii kibao kutoka sehemu hii na pia tuna wengine tumetembea nao, watakuwa wanafanya performance baadaye baadaye. Kumbuka kwamba kwa hisani kubwa sana tumekuja sehemu hii kwa ajili ya mtoto wa nyumbani.
Yes.
Atakuwa anaangazia afya.
Wacha nimpishe Bwana Sura Mbili hapa ambaye pia ninafahamu fika kwamba yeye ni mwandishi ama karani katika afisi ya Bwana MCA. Kuna mambo mengi hapa yameguziwa, lakini labda kwa haraka haraka unaweza tufahamisha ripoti yako namna gani?
Yes, kwa majina naitwa Sura Mbili Mandila nikiwa secretary wa Sinoko Ward Development Committee. Mengi yamesemwa, lakini mengi yao yamekuwa ni porojo. Naongelea kuhusu barabara hii, barabara kutoka Machine Moi's Bridge to Lienge. Hiyo barabara haiko under county government, iko na national government. Hii barabara iulizwe mbunge. Tupatane, si ndio? Hii barabara ya mbunge yetu ya county government, barabara ya MCA, barabara zote Sinoko tulilima, au sio? Tulilima ama hatukulima? St. Peter's Girls inang'ara ama ing'ari? Eshikulu Girls inang'ara ama ing'ari? Shamba ya kula tulinunua ama hatukununua? Iko shida gani? Hii public toilet tunaenda kuchange iwe ya flush. That's why hatuifungui. Tunapatana hivi karibuni tu 3 weeks mtaona contractor anakuja na check. Sisi kama county government huwa hatutembei na check. Sisi ni pesa zenu, haina haja tu tujigambe, si ndio? Ni pesa zenu, haina haja tutembee tukijigamba nazo. Na sisi huwa tunapeana full contract kwa contractor. Contractor akishafanya kazi tunampa cheki yake, si ndio? Shida iko wapi? Kamati iko, I'm the secretary. Nadhani siendi mengi, naona hali ya anga si nzuri. Public participation last year December tulifanya, kama hukuwa ole wako.
Haya, asante. Asante sana Bwana Mandila Sura Mbili, angalau kuweka mwanga na ni muhimu tena sana.
Bwana Fred, kuna chairman hapa ambaye
Bwana Chairman, moja kwa moja kwako, maanake naona mvua huku imeanza anza. Chairman, kazi kwako.
Wametoa moto.
Kwanza hii kamera bana.
Mtu amezima hapa. Haya. Haya, Bwana Fred. Tufanye kumalizia ama.
Yeah. Itakuwa ndio hivyo tena, lakini iwapo mvua, tulia tulia ndugu yangu, tulia kidogo. Iwapo mvua itakuwa inatulia tulia hivi. Tulikuwa pia na Wanakatoliki ambayo walikuwa na wimbo mmoja ambao wangetubariki nao kabla ya kutamatisha. Kwa hivyo tuna weka hii nini CD iko ndani?
Hapana, sisi walikuwa wametoa.
Masai, hii nini inaimbia wapi? Tuweke hii ya Catholic. Tucheze.
Inaimba hapa ama naona?
Sio hapo, hiyo ni ya record.
Oh yeah.
Hii nini ya DVD inachezea wapi bro?
Ngoja kwanza unajua katika huko. Funika na hiyo.
Kuja Masai. Yo.
Unajua stima inakatika katika juu ya
Yes.
atakuwa anaangazia afya.
Wacha nimpishe Bwana Sura Mbili hapa ambaye pia ninafahamu fika kwamba yeye ni mwandishi ama karani katika afisi ya Bwana MCA. Kuna mambo mengi hapa yameguziwa, lakini labda kwa haraka haraka unaweza tufahamisha ripoti yako namna gani?
Yes, kwa majina naitwa Sura Mbili Mandila nikiwa secretary wa Sinoko Ward Development Committee. Mengi yamesemwa, lakini mengi yao yamekuwa ni porojo. Naongelea kuhusu barabara hii, barabara kutoka Machine Moi's Bridge to Lienge. Hiyo barabara haiko under county government, iko na national government. Hii barabara iulizwe mbunge.
Tupatane, si ndio? Hii barabara ya bunge yetu ya county government, barabara ya MCA, barabara zote Sinoko tulilima, au sio? Tulilima ama hatukulima? St. Peter's Girls inang'ara ama ing'ari? Eshikulu Girls inang'ara ama ing'ari? Shamba ya kula tulinunua ama hatukununua? Iko shida gani? Hii public toilet tunaenda kuchange iwe ya flush. That's why hatuifungui. Tunapatana hivi karibu.
Tofauti ya hizo miaka za 73 na sasa katika mashini hii ni gani?
Tofauti sio kubwa vile, ingawa kuna mambo machache ambayo yamefanywa na mengi bado.
Ukisema machache na mengi bado unamaanisha nini?
Ukiangalia upande wa serikali yetu ya ugatuzi, mimi kwangu naona kama hayajatimia.
Okay.
Hayajatimizwa.
Haya, Bwana Fred unasikia haya?
Haya.
Haya, kuna mwingine hapa unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Godfrey Kabosi.
Godfrey Kahosi.
Hapa hivi nimeishi tangu mwaka wa 1989.
86. 86 na sasa tofauti hapa ni gani wewe kwako?
Kuna tofauti kiasi kwa sababu wakati huo hii eneo lote lilikuwa ni sisal. Lakini saa hizi at least kuna mabadiliko, kuna nyumba.
Yaani unamaanisha kwamba kulikuwa na makonge eneo lote hili?
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna maduka.
Kuna maduka, at least kuko civilized kiasi, sio kama hizo wakati.
Okay.
Alright, mpenzi msikilizaji, mimi nasalimu tu watu hapa. Kuna kijana hapa unaitwa nani?
Naitwa Nelson.
Nelson, umekaa huko kwa eneo hili kwa muda gani?
Ni miaka 20 sasa hivi tumia.
Miaka 20 ni nyingi sana. Labda kitu gani unadhani kinapendeza huku mashine?
Kinapendeza mashine ukulima, kama miti, mboga, huwa unafanya huku, sababu kuna mtoni.
Okay. Kuna mitoni, kuna miti.
Yes. Kama jinsi ulivyokuja tulipofika hapo uliona kuna mambo hapo mazuri. Unaona hapo mahindi hapo.
Kuna mahindi hapa.
Maanake mimi nimelelewa katika eneo hili, naelewa sana kwamba hapo mahindi ya kwanza kabisa watu wa eneo hili kupata, watakubaliana mimi kwamba walikuwa wanapata hapo.
Kwa hivyo
Maanake hapo ndio walikuwa wanapanda mwanzo kabisa mahindi ya kwanza kwanza unayapata hapa chini.
hapo Kulikuwa kunapanda mahindi hapo.
Yes.
Na mkonge ulikuwa unapandwa wapi? Makonge hivi.
Kama jinsi amekueleza Maeneo yote.
hapa hapa. Barabara hizi zilikuwa makonge.
Yes. Lakini sasa hivi kama alivyosema mambo yamekuwa sawa na sasa hivi unaweza kuona kwamba kuna maduka pia.
Bwana Fred, kama tungeweza pata mtu atupe historia nzuri eneo hili mzuri, tumpe nafasi atupe historia fupi eneo hili.
Haya, Bwana Elam, itakuwa ni muhimu sana sasa nianze kutoa mwaliko.
Hamna. Naam.
Iwapo uko hayo maeneo na ungelipenda kusema lolote kuhusiana na serikali za ugatuzi kufikia sasa, serikali za ugatuzi umenufaika vipi kibinafsi? Kuna masuala mbalimbali ambayo tutakuwa tunayaangazia hapa, na tunaomba kwamba wewe ukaribie karibu hapa wakati tutakapo tunaanza kuzungumza, itakuwa ni muhimu. Na naomba tupunge hewa tumkaribishe Bwana Gwiji hapa ili kwamba turejee hapo, tutakuwa tunaanza maoni ya moja kwa moja. Kwa hivyo hapo uko kule na ungelipenda kuzungumza kwenye redio ama kwenye runinga live, naomba ukaribie hapa, maana yake tutakuwa tunaanza kupokea maoni yako moja kwa moja. Hii unaitegea
Idhaa ya Imani Radio. Mpenzi msikilizaji, tutachukua pumziko na mtazamaji, endelea kusikiliza Imani Radio, ujenge imani yako katika Kristo Yesu.
Kwako.